Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Kwa majina naitwa Eunice Jackson Mafia. Niko zoni ya Maji Chai, japo sionekani mara kwa mara. Namshukuru sana Mungu kufika kwenye hekalu hili. Nimemuona Mungu kwa kuniepusha na roho zozote za mauti kwenye kazi, kwa watoto.
Ndio.
Mpaka leo namuinua Mungu.
Amina.
Kwanza Baba Mungu akutunze sana pamoja na Pastor Lucky. Niliwatumia message wakanisaidia kuombea familia. Familia imepita kwenye magumu sana, mji ni kama umesambaratika. Roho ya mauti na roho ya jini mahaba imepita kwa watoto. Mimi ni mama mwenye watoto watatu, kijana ameoa, lakini kila akioa mwanamke akainaye wanaachana. Mke wa mwisho alifunga harusi kubwa tu nzuri, msichana akataka kumuua kijana, kumchoma kisu. Lakini kutokana na madhabahu Mungu aliweka ulinzi. Pia yule msichana akachukua maji ya moto ataka kumwagia kijana, waligombana, bado Mungu akamwepusha.
Waligombana. Ndio.
Basi zile roho zikanifuatilia mpaka kwenye kazi niliyokuwa nayo, na mimi nikakosa ile kazi baada ya kuwa tu nimefika kwenye madhabahu. Lakini ashukuriwe Mungu, maana mimi bado ni mzima, kijana ni mzima. Basi ile kazi nilivyopoteza nikarudi kwenye maombi. Nilifunga wiki 3 niko ndani peke yangu nafanya maombi. Watoto wote wamesambaratishwa nyumbani hawapo. Lakini nyumba ninayoishi nimejenga mimi, pembeni nimemjengea dadangu. Yule dada amenena maneno magumu ya kunitesa muda mrefu. Na yale maneno yametenda kazi kwa muda mrefu sana kwa watoto kwamba hawatasoma.
Sasa mapito yote wewe Mungu amekushindia juu ya nini unataka kushuhudia?
Mimi Mungu amenishindia, sasa hivi niko na kazi nyingine na amemshindia kijana. Kijana ameachana yule mwanamke na kijana anaendelea vizuri, wote pamoja na mwanangu mwingine wa katikati.
Mpe Yesu makofi.
Yes. Nilikuja Ngaramtoni kipindi kanisa linahamia hapa. Nilivyofika tu kanisani nilimuona Mungu. Kanisa lilikuwa limejaa malaika. Haijakaa siku 3 baba akatangaza wanaotaka kujiunga na kanisa.
Ndio.
Nikajiunga, nilivyojiunga kufika nikapoteza ile kazi, nilikuwa nafanya kazi kwa balozi wa Ujerumani. Basi tu nikamsihi Mungu, kwa nini haya yamenikuta? Kidogo hela ikataka kupotea kama 500,000. Lakini bado nikamsihi Mungu, sijakata tamaa kuja kwenye madhabahu, mahali hapa yupo Mungu. Mungu niliyemuona Ngaramtoni hata hapa yupo. Sasa changamoto ikapita, nauli, nashindwa kufika kanisani kila wakati. Lakini bado nikamwambia Mungu nakushukuru, watoto wangu amewalinda, Mungu amewatetea. Mtoto mdogo ambaye nafikiri leo atakuwa hapa, maana yeye anaishi Mianzini, niko Usariva.
Ndio.
Yule mtoto akaniambia, mama, mimi naenda kwa baba Sumbe. Siku hiyo tukawa tumekuja naye kwenye gari, mtoto ghafla alizimia. Yuko mama mmoja mimi hapa alinisaidia, sikujua ni yupi. Kwenye ile gari tukashuka, mtoto akazirai kabisa, msichana wa miaka 18 hana, lakini ghafla likatokea mashambulizi.
Alikuwa na tatizo hilo.
Lakini bado nikamsihi Mungu, kaambia Mungu usiniache. Yule mtoto akalosti chuo, maana alipangwa chuo cha serikali, akakosa ada kabisa, uchumi ukafunga yani kabisa.
Ndio.
Lakini bado nikamsihi Mungu. Lakini mpaka leo ninavyoongea yule mtoto amefungua duka lake. Na mimi changamoto kubwa iliyonileta ni kwa dada yake ambaye ndo mtoto wa katikati. Hana mtoto kwa muda mrefu sana, kila akipata mimba zinakuwa miscarriage. Sasa yule mtoto alivyokuja ili nimsaidie, mimi ndo nikakutana na vita. Kila nikimwomba tuje kanisani haji. Mume wake ni wa imani nyingine. Sasa tangu amemuoa mwanangu vita vimeinuka nyumbani, kila kitu kimecollapse.
Kwa hiyo tuseme Mungu amekuepusha na mauti,
Mungu ameniepusha na mauti, mauti kiuchumi na watoto pia.
na watoto wako pia wapigani. Okay.
Yes.
Na wewe umepata kazi.
Nami niko na kazi muda huu.
Mpe Yesu makofi.
Yeah. Nashukuru sana.
Asante.